Na mtazamaji, kwa sasa hivi tuelekee moja kwa moja tumtafute Hassan Juma ambaye yupo jijini Nairobi, atueleze tu hali iko vipi, yani kutupa taswira tu ya maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea siku nzima. Hassan Juma, unanipata kufikia sasa?
Samahani na kupata kwa njia iliyo sawa kabisa. Tupo katika barabara kuu ya Moi Avenue, barabara ambayo ukifuata vizuri utafika Jeevanjee, ukijipinda mkono wa kushoto utakuwa unaelekea katika chuo kikuu cha the University of Nairobi. Kwa nini tumekuja hapa? Kwa sababu barabara hii ndio kuna hali ya mshike mshike. Nimetembea katika barabara zingine, Kenyatta Avenue kumetulia, lakini hii barabara ukiangalia kule mbele ambako tunaelekea ndio kuna hali ya mshike mshike, lakini polisi basi bado wameshika doria. Ukiangalia nyuma yangu polisi bado wapo sana, wako ange, wameshika doria upande huu. Pale ni upande, ni njia ile ya kuelekea Kenyatta Avenue, alafu pia upande huu polisi pia wapo wameshika doria. Kwa hivyo kutoka hapa hadi kule mwisho hali imetulia, lakini upande huu ambao tunaelekea, sauti unazosikia ni sauti ambazo zinaelekea eneo la pale Jeevanjee, barabara hii ya Moi Avenue. Kwa hivyo acha tuelekee tuangalie kukoje, kwa sababu ikilinganishwa na jinsi mambo yalivyokuwa siku ya Jumanne hii leo kidogo kuna utulivu fulani, maana idadi ya waandamanaji si kubwa sana, licha ya kwamba kuna hizo kelele, idadi ya waandamanaji si kubwa sana ikilinganishwa na siku hiyo ya Jumanne ambapo kulikuwa na hali ya mshike mshike, waandamanaji wakaingia hadi eneo la bunge, wengine wakala vyakula na wengine wakastarehe mle mle bungeni, manake dhamira ya siku hiyo wengi ambao tulikuwa tunazungumza nao walikuwa wanasema lazima tuingie bungeni. Lakini leo baada ya shughuli ya tumetembea kutoka ofisini, nilipotoka kwetu ofisini, nimeangalia pale bungeni hakuna, kuna utulivu fulani. Pale Kenyatta Avenue kuna utulivu fulani. Alafu pia karibu na jengo lile la I&M, maana I&M kuna duka pale la simu ambalo liliporwa, lakini hii leo kuna utulivu. Saa hizi watu wengi wanaelekea manyumbani. Usafiri upo, mambo yako shwari kabisa. Kuna maeneo ambapo juzi kulikuwa na polisi wengi sana, kulikuwa na idadi kubwa ya washika usalama ambao wapiga doria, lakini hii leo hawapo kabisa. Hata lile eneo la GPO ambapo gari lilichomwa, leo kumetulia kabisa, watu tu wanaenda na shughuli zao, japo ukiangalia maduka yote yamefungwa. Biashara kidogo leo hakuna biashara kabisa, maana ukiangalia maduka yote yamefungwa. Pengine ni kutokana na juzi vile mambo yalivyokuwa, lakini hii leo hali ya mshike mshike ni hapa hapa tu barabara hii ya Moi Avenue, eneo hili la Jeevanjee ndio kuna hali ya mshike mshike, maanake kuna waandamanaji pia na wanakabiliana vikali sana na polisi. Kule kwingine mambo kidogo kuna utulivu, naweza sema leo mambo ni nywee, hakuna bugdha sana ikilinganishwa na kule ambako tunaelekea eneo la barabara hii ya Moi Avenue. Japo ukiangalia pia hii barabara, ukiangalia chini hapa kuna uharibifu sana. Kuna baadhi ya mimea ambayo imetupiliwa mbali kwa barabara hapa, yani kuna uharibifu wa kiasi fulani. Alafu pia japo ikilinganishwa na juzi ule moshi wa kutoa machozi haupo sana, lakini bado upo tu, yani angani. Kwa hivyo hali siwezi sema kwamba hali ni 100% kwamba hali ni shwari. Kwa hivyo ndio tunakaribia eneo hilo la hali ya ati ati katika barabara hii ya Moi Avenue. Samahani.
Hassan, kama unanisikia, labda tu kuuliza kwamba kwa sasa hivi bado takriban saa 1 dakika kama 13 iweze kutimia saa 12. Je, waandamanaji wameanza kuondoka kwa kuzingatia muda wa kufanya maandamano ama bado wapo wengi tu kule?
Idadi ya waandamanaji walio hapa sio wengi sana, japo ndio hali imeanza. Haya, ndivyo mambo yalivyo hapo. Vitoa machozi vinatupwa. Haya, idadi ya ndio Samahani, ndio eneo la hali ya sitofahamu tuliopo hapo katika eneo la Moi Avenue.
Kulikuwa na waandamanaji lakini polisi wametupa vitoa machozi na idadi ya leo waandamanaji imepungua kwa kiasi fulani. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo. Lakini wengi wa watu ambao wametoka makazi yao wanaelekea manyumbani. Sasa hapa ndio kidogo hali si hali, maana ukiangalia hata uharibifu wa mali hapa uko juu sana ikilinganishwa na barabara zingine. Hapa jiji zima la Nairobi, nafikiri hapa katikati ya Nairobi hapa barabara hii ya Moi Avenue ndio kidogo hali si nzuri sana. Tuendelee mbele tuangalie mambo yakoje, lakini kuna wale ambao hawaandamani, kuna idadi ndogo ya waandamanaji, lakini kuna wengi ambao wanaelekea manyumbani kwa sasa samamani. Kwa hivyo kuna makundi hayo mawili, wale ambao wanaandamana na wale ambao kwa sasa wanaelekea manyumbani. Maanake wale ambao walikuwa kazini si sasa washamaliza shughuli za kazi. Polisi usalama umetiliwa pondo sana, wameshika doria sana. Kwa hivyo mambo si mabaya sana, lakini ikilinganishwa na juzi hapo, lakini bado hali si shwari hapa. Ukisikia hivyo ving'ora hivyo ni magari ya polisi tu jaribu kuweka amani eneo hili la Moi Avenue. Samamani.
Asante sana Hassan Juma kwa tathmini hiyo kuhusiana na maandamano hayo jijini Nairobi. Bila shaka tunaona hapo vitoza machozi vinarushwa hapa na pale katika juhudi tu za kudhibiti shughuli nzima ya maandamano haya vijana hawa kizazi cha Gen Z. Kumbuka mtazamaji, maandamano haya yamekuwa katika miji mbalimbali, nimekufahamisha hapo awali: Mombasa, Kakamega, Eldoret, Nakuru, Migori, Makueni, Kisumu na hapa Nairobi. Ni taarifa ambayo tunaendelea kuifuatilia katika maeneo mbalimbali. Bila shaka zitakujia kwa kina mwendo wa saa 1 usiku wakati wa taarifa zetu za hapo baadaye. Naam, sasa mtazamaji, ni kupeleke katika kaunti ya